الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Jana tulizungumza umuhimu wa kutofautisha kati ya misamiati miwili, istilahi mbili. Istilahi ya kwanza tukaiita ni at-ta'athur, na istilahi ya pili tukaiita ni at-ta'thir. Nikajaribu kupiga mifano. Leo katika kumalizia mazungumzo yangu nataka kuzungumza msingi mwingine muhimu sana ambao utachangia katika kuikosoa Qur'ani. Wale walioikosoa ni kwamba walikuwa katika mtazamo wa sawa au walikuwa katika mtazamo wa makosa. Na hii si Qur'an. Wakati mwingi hata sisi katika mambo mengine ya kawaida tunapotaka kukitathmini kitu kwamba kitu hiki ni kizuri ama si kizuri, kitu hiki kina ila au hakina ila, kitu hiki kina punguani au hakina punguani, ni muhimu sana katika ile utathmini wetu kuwe hakutakuwa na mawqifun musbaq wanaoita, au katika zitabu za akhlaqi za leo zaitwa al-ahkamu al-musbaqa. Mathalan, wewe waweza kupishana na mtu barabarani, mwayuana naye, asikupisie salamu, akakupita spidi bila kukwambia salamu alaikum. Kwa kuwa wewe kabla ya kukutana naye hukuwa na hukumu yoyote musbaq juu yake, mara nyingi utanena alikuwa na haraka huyo, amenipita hata hakuniona, alikuwa na haraka. Basi tatathmini tu kitu namna hiyo kwamba alikuwa na haraka, yani wamtengenezea kipengee cha kumtetea, wamuundia udhuru. Lakini mtu yule yule lau mulikuwa kabla muna suu tafahum, wewe tayari wamwangalia yeye ni adui yako, mumewahi kukosana mahali, mumewahi kugongana mahali, litokeapo lile lile akakupita asikupisie salamu, utaona tafsiri yako itakuwa nyingine, tafsiri itakuwa nyingine, itakuwa alijifanya hakuniona, muona kibri chake alichonacho, kwambia jitu lina kibri hili. Na tendo lile lile limefanywa hapa na yule yule, likafanywa na hapa na yule yule, lakini kwa kuwa hapa lilipofanywa hakukuwa na misimamo ya kabla, kwa hivyo lilifasiriwa kwa tafsiri nyingine. Lakini lilipofanywa tena mahala pengine, kwa sababu kulikuwa na misimamo ya kabla, likafasiriwa tafsiri nyingine. Ule ni utathmini. Sasa wakati sisi tunaposimama kutaka kuijadili Qur'ani, hatufai kuwa na misimamo ya kabla. Wajua mustashriqina wamekuja kwenye Qur'ani wao wakiwa washajenga imani kwamba hii Qur'ani si maneno ya nani?
Ya Mungu. Ni mazao ya fikra za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wakija wanakuja na fikra hiyo. Sasa chochote wakipatacho wakifasiri kulingana na msimamo huu, ambapo lau walikuja na msimamo mwingine, kile kile wangelifasiri na kingekubali kufasirika kwa msimamo mwingine. Mume na mke waweza kuishi ndani ya nyumba katika kipindi wapendana, pale mahaba ya cheche yamekaza moto, hutokea makosa mingi, si kwamba hayatokei. Katika kilele cha watu kupendana kuna matatizo tungu nzima hutokea. Utaingia nyumbani kumechelewa kupikwa, utaingia nyumbani kumechelewa kuwekwa nini chai, utaomba ruhusa endao mahali, atarudi saa 2, arudi saa 2:30. Mutaagana mwataka kutoka saa 2, uwekwe barazani, ungoje uvaa mpaka saa ngapi? Saa 3. Na mambo yale yote hayatatufikia mashekhe wala makadhi wala wazee. Pale pale ndani mtatekezana, muambiane maneno, mwende kitu kile kile, kwa sababu pale hakuna background yoyote inaomfanya mtu alifasiri tendo lile kwa tafsiri nyingine. Baba ana wake bana, kawaida kuchelewa ni lazima wafanye nini? Wachelewe. Hizi ndio huwa tafsiri, ndio wanawake walipo. Umeingia nyumbani siku ile kumechelewa, kawaida. Tunda mwenyewe leo watu ala tunda ya sahani, ala tia utie mwenyewe, mio taabani, mmechoka, utainuka, utapakua, utatia, utakula, na itakuwa jambo la kawaida. Lakini iwapo kumetokea ikhtilafu kwengine, sasa muko katika hali ya utesi, mtu na mkewe, kuna ugomvi, utaona sasa haya yote yataandikwa kwenye buku. Sasa makosa sasa itakuwa akiwa hakukuwekea kisahani itakuwa balaa. Ametoka amechelewa kurudi, balaa. Ametoka hakuomba ruhusa. Siku za kilele cha mahaba kwenda ukapigiwa simu ndiani, hebu tena kwa nitaka kukwambia mmesahau, mimi yon kwa nitaka kutoka na mmezee kutoka nani. Ah, kuna neno taonana kisha hakuna neno kuomba ruhusa, kwa sababu mambo yako nini shwari, bahari haina nini, haina miuya. Lakini lau kulikuwa kuna ikhtilafu, sasa itakuwa ni ishu kubwa. Kwa nini ametoka hakukuomba nini? Hakukuomba ruhusa. Na pengine usiku kucha kusilaliwe, na pengine kwenda kuamkuliwe na wazee na ustadhi na kadhi, waya kupatanisha zita. Hii wataalamu wa kimaadili na wa kisaikolojia wanaziita al-ahkamul musbaqa. Wakusia wakati unapotaka kumtathmini mtu, chunga sana, haitaka mazoezi, chunga sana usimtathmini mtu kwa hukumu ulizonazo kabla. Mara nyingi waweza kutoa hukumu ya makosa. Kuna watu hawayaonana na mtu, hawaiwani naye, humsikia, hawayafanya kazi na wao, hakuna muamala na wao. Sawa ni mwanasiasa, mfano tu leo utasikia mwanasiasa fulani kaburu sijui yao, na ni maneno hunenwa barabarani, na wewe ukayatukua ukajenga nadharia ya kumtathmini ule mtu, huyafanya kazi naye, huyaamiliana naye, huyaketi naye, mbatu tu hunena barabarani fulani nani ni kaburu, wewe ukatoka na msimamo na ukawa na kila kuuli zao kwamba yule afaa, yule kaburu sana. Umemjaribu wewe? Ahkam musbaqa. Biashara, mtu amekwambia bwana wewe una kazi fulani, muone fulani, anambia yule si mwaminifu. Ulijuaje? Watu unena si mwaminifu. Watu unena kiasi hiki. Na utakuta katika jamii yetu hukumu nyingi tunazohukumiana ni ahkamun musbaqa, Ni fikra wewe umeziokota tu barabarani, umejenga ukaja ukamhukumu mtu shakhsia yake, huyu ni kaburu, huyu ni hivi, na ukiambiwa uthibitishe vitu kama hizi huwezi kuzithibitisha. Ni kwa sababu ulipata mtu akakutia fikra. Ndipo pale uyapo ukakutana naye yule mtu, pengine ikatokea bahati siku moja mko safarini, mumeketi siti moja, hukuyapanga, ukamuona ukaonena si vile nilivyoambiwa yule, au umebadilika. Lakini nimemuona ni mtu sampuli nyingine, ni mtu mutawadhi, ni mtu mneni, zungumza na watu, watu nena na kibri, kibri iko wapi? Mimi napiga mifano na kuweza kuwa na mambo mingi mfano wa haya. Hili ni ahkamu musbaqa. Sasa mustashriqina wametoka na fikra, wana malengo wao hawautaki Uislamu, na nguvu ya Uislamu ni Qur'an, na Qur'ani ni nini? Ni wahi wa Mungu. Sasa wao wametoka watokapo, lengo na nia na shabaha ni kuthibitisha hii Qur'ani si ya nani? Si ya Mungu. Sasa wamekuwa kila wakipatacho kwenye Qur'ani hukifanya ni dalili ya kuthibitisha ni ya nani? Ni ya Mtume. Hata yasoekelea huyaekeza. Na lau walijikera wakaondoka pale waliposimama wakaja kwenye mahala pangine, wangeleyaona yale wayanenao yote ni dalili ya kuthibitisha Qur'ani ya Mungu, sio dalili ya kuthibitisha Qur'ani si ya Mungu. Lakini ni mahala uliposimama, wewe umesimama wapi? Mara nyingi, na hii ni method muhimu sana ya maisha. Mara nyingi sisi wakati tukikhtalifiana, tukijadiliana, sawa iwe katika mambo ya kisiasa au katika mambo ya kijamii au katika mambo ya kidini au hata katika mambo ya kimizozo ya kimipira, wakati kunapokuwa na mjadala, mara nyingi watu hupigana kutoa dalili mzito zaidi na yenye nguvu zaidi kulithibitisha lake na kuivunda ya nani? Ya mwendani wake. Sipingi hayo, sawa sawa. Lakini mara nyingi hakuna ajiulizao, hapa niliposimama kuyaangalia haya mambo mawili nitakao kunena hili ni sawa, hili si sawa, ndipo hapa nsimemepo na yaona haya mambo mawili kiasi inavyotakikana. Kuna wakati waweza kusimama, na mimi sizungumzi kusimama kusimama hapa kwa maana ya uko yula jabali ama uko yula nini. Kuna wakati waweza kuwa uko katika position, huna ndia utaliona hili sawa na lile lingine si sawa. Lau utachukua step uondoke kwenye position uende nyingine, utakuja kuliona kumbe hili silo. Basi yataka nini? Movement ya kiakili, ndio ile siru fil ardh, tembea. Na hii ndio maana ya hijra. Saa nyingine, siku moja niliwaambia, sisi katika Uislamu tuna hadithi hutuambia tukua hikma hata kitoka kwenye midomo ya nani? Ya mandazimu. Kwa hiyo hubidi mara nyingine tutaje mifano kwa zitu zilizoko wazi, hata kama hatuziungi mkono zile zitu. Niliwahi kuzungumza hapa mimi, kuna sinema moja ya Kihindi zamani tulipokuwa vijana, walikuja wakakhtalifiana baba na mwana. Baba ataka kuua, mwana ni polisi ataka kumziwia babake asiue. Baba aona yeye kuua kule yuwatetea haki yake na yuwafanya uadilifu, na amuona huu mwana ndio ataka kumdhulumu. Mwana amuona baba afanya udhalimu, na yeye kama polisi ataka kumfanya nini? Kumlinda asende kwenye kudhulumu. Kwa hivyo kila mmoja aiona ishu ile ile kisampuli yake. Sasa wakati walipokuwa wajadiliana, huyu usimeme upande hunu na huyu usimeme upande hunu, ule baba avute kalamu kwenye nini?
Kwenye mfuko wa yule mwane akaiandika sita kwenye ile kalamu, kwenye kitanga chake cha mkono. Umeelewa vizuri? Sita kwa hati za Kiingereza. Kisha akamnyoshea ule kijana akamuuliza ni ngapi, ule akamwambia ni tisia. Na yeye akiangalia iona ni ngapi? Ni sita. Akamwambia maadamu mimi nsimeme hapa nitaendelea kuiona hili nini? Ni sita. Na wewe maadamu usimeme hapo utaendelea kuiona hili ni ngapi? Ni tisia. Ima mimi niondoke hapa nilipo nije hapo tuione tisia sote, au wewe uondoke hapo ulipo uje hapa tuione sita. Kukitokuwa na movement yoyote, tutatoa dalili kutoka usiku mpaka asubuhi. Kwangu itabaki ni sita na kwako itabaki ni ngapi? Ni tisia. Hii ndio tunakusudia msimamo. Uliposimama kabla ya kuihukumu ni sita au ni tisia, umesimama upande gani wewe? Ukisimama upande huu ni sita kwako, hakutakuwa na mayowe. Usipigane mayowe ukaanda dalili ukampa aya ukampa hadithi, ishike mkono tu muondoshe, mwambie ndoka huko, la kia atakwambia sita. Au wewe ondoka wewe upande wake, utaiona ni tisia, simple yani. Lakini wajua maana yake yeye aondoke pale aje hapa, yani ule kijana hakuyaona yale yaliyofanyika. Huyu bwana alikuwa mtu maskini na alikuwa na mkewe mamake huyu kijana, na akadhulumiwa, wakambaka ule mwanamke, mwisho ikawa sababu ya kuuawa, na yeye akasukuliwa akafungwa jela kwa miaka. Sasa yeye aona hawa watu anaowaua ni watu ambao wamemuharibia yeye maisha yake, na yeye ana haki ya kudefense nini, haki ya mkewe aliyodhulumiwa na nini. Yeye aliona hivyo. Lakini ule kijana kwa kwamba hakuyaona mateso yale, na ameinukia, amepekwa ma university, amesomeshwa, amepata kazi ya upolisi, amfundishwa yale mawili matatu ya katiba kule polisi, ye huona haki kutekeleza yale yaliyoandikwa makaratasini. Hakuona utungu kwamba yeye hajui kama alikuwa na mama amemkosa. Kwa hivyo yeye ataiona ntisia, hawezi kuiona sita. Lao alikuwa ni mkewe yeye, amefanya nini? Amefanywa tendo lile, angelisahau polisi wake wote kwamba ile ntisia angeliona nini na yeye ni sita, kwa sababu alikumpata yeye. Hapa ndipo mahala muhimu sana watu watakapaida. Sasa tatizo kubwa liliyoko kati yetu sisi na hawa mustashriqina ni kwamba wao wametukua msimamo kabla kuihukumu Qur'ani si ya Mungu, ni ya mwanadamu. Sasa chochote wakionacho wakiwekeza kwenye msimamo wao ni makosa. Mfano, wasema mmoja katika kiungo wanachokitumia kwamba Qur'ani ni fikra za kibinadamu ni kwa nini Qur'ani imekuya kupitisha mambo yalikuwa yakiendelea, yale niliyowaambia ya Qur'ani imekuja Maka, imekuta misingi fulani katika ile jamii ya Maka, imevunda ya kuvunda, lakini mengine haikufanya nini? Haikuvunda, imewata iendelee. Hiyo wanasema iqraru al-aadati as-sabiqa. Kuna mambo fulani Makureshi. Kwa sababu gani? Wasema hii ikidulisha kitu yadulisha kwamba mazingira yameiathiri Qur'an. Kwa nini ilikubaliana na yale yaliokuwa kwenye mazingira? Sasa kwa sababu wao waamini Qur'ani si ya Mungu, ni ya nani? Ni ya binadamu. Wamelitukua tukio hili wamelifanya dalili ya kuonesha, maona hili ni ya nani? Ya binadamu. Kama ule mtu uliomjaza fikra kwamba fulani hakupendi, fulani hukutimba, fulani hukuzengelea, sababu hayakupata tu, hayakupata, ukamuyaza ukamuyaza ukamprogram tele. Kwa bahati nzuri akitoka ndiani imepishana na ule jamaa, na pengine ule jamaa ameamka asubuhi mambo yamemuharibikia kweli, uko mbioni, akipishana naye hakukupigia salamu. Sasa wewe ushafanya nini huko nyuma? Ushaprogramiwa huwa ni kufanya nini ile? Ni kujaza tu. Kumeze kuanda wao. Wewe hakunipigia hata salamu.
Na pengine yeye hako kama. Sasa waokota tayari wewe. Ndio hawa washaprogramiwa Qur'ani si ya Mungu. Kwa hivyo wakiona kitu kidogo, mbona Qur'ani imepitisha mila na desturi fulani zilikuwekwa kwa Waarabu? Hii ni dalili kwamba hizi ni fikra za Mtume, si fikra za nani? Si fikra za Mungu. Tuwaambia kusudi. Hapa ndio kuna kitu muhimu sana pia nitakunena. Jana nilieleza kwa urefu, lakini leo nitakuongeza nukta moja. Mwanadamu namna atakayekuwa muovu, namna atakayekuwa muovu, jamii ya kibinadamu namna itakao kusambaa ufisadi, haikosi chembe chembe za fitra ya mwanadamu na mambo mazuri, haikosi. Hakuna jamii mbovu 100%, hata ya wasioamini Mungu. Huwezi ukaenda ukaikuta jamii huishi kwenye mui ati ikawa kila jambo lao from A to Z ni batil. Huwezi kupata. Angalau utapata jambo dogo, hata kama nkukaribisha mgeni. Nasikia watu wa mui fulani alhamdulillah kwa ukarimu wa wageni, hilo nzuri, hiyo dini. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Si hadithi hiyo. Anayemwamini Mungu na mtumi na siku ya kiyama afanye nini? Amkirimu mgeni wake. Ikramu dhaif. Mwenyezi Mungu mtume ameifungamanisha na aqida. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli una imani ya Mungu na siku ya kiyama, basi mtukuze nani? Mgeni. Ukosi. Hata jamii za kimagharibi ambazo leo zapigiwa mfano ni katika jamii zilodidimia katika starehe za kilimwengu, katika ufisadi, wanayo mambo mazuri, na ndio yale tu ya sisi ya kizungu, ilhali kwenye Uislamu yako fanya kazi, fanya kazi na mzungu, sio jamaa huko mbele kumeaganwa, ni hivi ni hivi. Sasa yale mambo mazuri mbali na yeye sasa naweza kwa yeye haamini Mungu, haamini chochote, lakini kwake ahadi ni kitu gani? Kitu muhimu. Amelelewa ndani ya nyumba. Hawakwambia jamaa kwamba ule mambo yake mambo ya kizungu straightforward, hakuna kukangana kangana. Manake sisi Uislamu umetuambia kuchana mato, lakini ni sifa mzuri kwa sababu amelelewa nyumbani tangu yeye na babake kuna musaraha, kuambianwa. Siku tukanana kufanya nini? Kuambiana. Sisi tuweza kuketi paka mke na mume hawaambiani. Kula kitu ukipendi wewe kwa sababu uwekewa tu, kwa nini ule ukipendi? Unajua mtapiga mifano mambo madogo madogo, lakini yale ndio yatutengenezao tukatoka nje. Mimi sipendi, sitaki kula. Usilazimishe. Na utakuta tunazo tabia hizi sisi. Waweza kuketi mahala kula jambini, mtu kulazimisha ule kitu. Sikipendi mimi. Hunisaidii wala si wema, waniudhi sasa. Na tabia hizi watu wataka watunge sana, ni katika kuudhi muumini. Sasa mtu amekuya, mtu amekwambia umewekwa zitu mezani, mimi nitaka kula hiki, umemwalika iftari, mimi nitaka kula hiki hiki. Kwambia, wewe kula. Sipendi bwana mimi kitu hiki. Lazima unitie kwenye sahani. Jamaa nitolea story, kuna jamaa amekwenda kula mahali, imekuya ataka kutiliwa, amwambia usinitilie, mimi sipendi kama hiyo. Yule amemtilia, akimwekea alitunda ile sahani akaiondosha kando, amealikwa, akaiondosha kando, akatunda akatunda sahani nyingine katika chakula, akaiweka mbali ule meza. Kama sisi tukitoka kaburu kama nini yule. Unaziona fikra za makosa hizi? Hapendi mtu. Wajua maana hupendi? Naweza kutapika mimi. Kwa kukuheshimu wewe ili ufurahi wewe ni udhike mimi. Sasa ina maana gani unialike wewe? Ukunialika kunifurahisha, wewe umenialika kuniudhi sasa. Hizi ni vitu muhimu sana watu wafahamiane. Kila mtu ana test yake. Mimi napenda sima. Sasa shida yako ni nini? Na yako paka majumbani. Wamwambia mwanamke mimi napenda sima. Atakuwa yeye lakini mume wangu mimi mwambia kupikia sima. Mimi mwenyewe nataka sima, wewe unipikia mimi au wapikia watu? Ndio mimi nikanena mambo mingi tunaowafanyiana sisi Waswahili hatufanyiani sisi, hufanya watu waone hufanyiana. Tunaelewana vizuri? Hatufanyiani sisi, Twafanyiana watu watuambie hufanya nini? Hufanyiana. Nasikia mashallah leo mwangalia mumewe uzuri, ukimwona kila siku hung'ara, kila siku hina. Pengine mumewe hapendi rangi ya piko ama hapendi harufu ya nini ya piko, na pengine kukipakwa zitu zile zitano hulaliwa mbali mbali. Kuna wanaume hawawezi kusikia ile harufu ya nini. Kuna wanaume hawapendi harufu ya udi, hakuna. Sasa wafanya nani? Mimi napiga mifano mitoto, lakini mweza kuziona zitu zitoto, lakini ni kwa sababu malezi yetu hakuna kuambiana ukweli. Wewe waweza kwenda mahali ukalazimishwa kula kitu na ukaketi ukakitia ukakitia, kisha kutoka si tena mimi kuwe tena kufanya nini? Sababu na ukitaka kunena utakuwa umekosa adabu. Adabu gani hisi? Muona mafahimu khatia. Mwambie tu bana, mimi kitu hiki sipendi, mimi kitu hiki hunidhuru, usinilazimishe, sitokuya tena hapo. Mwambie akusikie, usinilazimishe kula hiki, wa ila kitoka yeo ukanialika tena si kwa sababu utanitesa mimi masaa baada ya kutoka hapa, baada ya kwamba wewe umenialika mimi mfanye nini, nifurahike. Ziko sana hizi kama hizi. Sasa hatukulelewa ndani ya majumba yetu na jamii zetu kukabiliana ukweli sisi, na ukimwambia mtu ukweli huwa wewe umekuwa jeuri. Kijana tu ndani ya nyumba, mimi unena umeweka chakula, umempikia, ukimtilia sahani, ukamwambia baba mimi sipendi. Heshimu uamuzi wake, hapendi. Na mpe nafasi akwambie sipendi, na mpe nafasi akwambie la, sitaki tu sasa ya kula. Wala amekosea adabu? Ha? Mwana tu akakwambia ndo tule, maana sisi tuna ile lazima ikigonga saa 7 lazima kufanywa nini? Kuliwe, hata kama huna ndaa. Kijana kwambia baba mimi sina ndaa, sitaki kula. Lazima ule, maana umetoka na bati. Keti ule. Shekhe, hana ndaa kijana. Wewe utakumtia kwa mabati yale. Sasa siku ya pili akiliona bati ukimwambia unao ndaa, atakwambia tena sana baba. Sababu gani? Ushamzowezesha kunena nini? Urongo. Sasa ushamzowezesha akiwa na fikra asiwe shujaa kukukabili kukwambia ni hivi mimi. Mara nyingine kijana hata akikwambia fikra za makosa akawa shujaa kukwambia, stahimili akwambie, kisha mtafutie nafasi msahihishe. Usivunde ile sifa ya ushujaa ya kukwambia, ivunde ile fikra alokwambia haifai kukwambia. Vitu viwili hizi. Usimpokonye kijana ushujaa wa kukwambia alilonalo, usimpokonye. Usiwe mwepesi kupanic. Mathalan waliyad bila jana kwambia baba yeye umevuta sigara mmekohoa kweli sasa. Ha? Vuta sigara wewe? Ha, taratibu umeshakumkaukisha. Umenifahamu? Amekauka, damu yote imefanya nini? Imekauka. Yaani utamwambia siku nyingine akaenda kufanya lingine atakuwa kukwambia? Hakwambii tena, ushakata communication. Venyewe umevuta hii, ulikuwa hiyo kuvuta sigara? Nani alikupa hii sigara? Ulikuwa kwa wewe na nani? Si kitu kizuri hiki. Sasa hapo jenga. Tukue kwa mijadala, mkinaishe, na baada ya kumkinaisha mwambie umeniambia na umefanya jambo la makosa na si kitu kizuri, sasa nakupunish. Kama ni mabati, tegemea wewe mwenyewe mbinu zako za kuyea, mimi sikufundishi. Kama ni mtu wa kurusha mabati, kama ni mtu wa kumfungia chumbani, kama ni mtu una game utampokonya kwa wiki, kwa mwezi, humpi punishment, utajua wewe sasa. Lakini nenda na yeye. Hizi ndio tabia huwalelea wale wazungu, ukawaona mwisho wako nini? Straightforward. Kuambiana. Taban si kitu rahisi ukinena hivi, kwa sababu yataka kutayarishwa wenye kunena na sisi wenye kusikia pia kutayarishwa, kwa sababu pia kuambiwa, umenifahamu, kuna na uzito wake. Sharti tuzoee kuambiana, na mwenye kuambiwa afanye nini? Azoee. Sisi hatuwezi kuzoea hata mambo madogo madogo. Ana mimi leo na mazungumzo ama watu wawili wakitizia uzungumza, aweza kuja mtu papa kaketi ukanyama kinya, na pengine mmeagana kutoka yana muindana, mmezengeana mpaka mmepoteza wakati wenu, mmeketi Chemba. Ule pengine ametoka ofisini ameata kazi na ule ametoka kazini kwake. Mmekuya mmeketi mahali uzungumza. Mmepita jamaa uona hana la kufanya, ameona pa kuketi kuzungumza pale, mmekuya ameitua kwa utabaki kuangaliana mnyama. Hakuna awezao kumwambia bwana sisi tuna mazungumzo ya siri, ondoka. Unaona vile tunavyo nini? Mwambie tu bwana sisi tuna mazungumzo. Ingawa katika adabu ilikuwa yeye akia asiketi aombe nini? Aombe ruhusa. Huwezi kuona watu wawili waketizia uzungumza ukaenda ukaitia kati kama mtuzi wa sima. Ukaitupa pwa. Na wengine kaanza na kucomment, pengine katika uyao umesikia neno la mwisho. Utafikiri imeankuliwa yeye kwenye yale mazungumzo. Akawa hutoa na comment na mimi maoni yangu alikuwa ufanye hivi, alokuuliza maoni yako ndani. Adabu mkwenda umedirika watu huzungumza. Jamanini, naweza kuketi ala masala. Pia umekuwa ruhusa ya kuketi, topic yaendelea, usitoe ulimi tu ukangia. Jamanini, naweza kushiriki katika mazungumzo na mimi ama siwezi? Na ukiambiwa siwezi usipanic. Jamani, kwamba hayakuhusu wewe nyamaza. Sasa lugha hizi utaona mambo madogo madogo sisi hatufanyi nini? Hatuambiani. Ndio hulelea tabia ya unafiki. Hapa ndipo huundwa unafiki. Utakapokuwa hatuwezi kukabiliana, hatuwezi kuambiana, ubaki nini sasa? Sasa weka tabia za kwamba kusengenya, unafiki. Hizi tukitaka kuziondosha lazima badali yake tuzidevelop tabia hizi. Sababu wewe utakapokumwambia mtu amekuudhi, ukamwambia lile utakalo, una sababu tena kwenda kumwamba? Ushasafisha. Mtu amekukosea, amekufanya jambo, kwamba bwana leo umenikosea sana, umenifanya jambo fulani fulani na limenipata. Ujue tu umenikosea. Shika ndiende zako. Utapata tena kila umuonao ndiani ushtakie. Ushafunga. Ushafunga milango ya fitna. Ushafunga milango ya wenye kupeka nini? Umbea. Lakini sasa wewe mwenyewe utakuya uketi ufanywe jambo kisha utoka mimi nangalijibu pale lakini sikutaka yaharibike. Au hatuna lugha hizi sana? Utasikia mtu amekwenda mitingine na yeye amenena pale na mimi na yeye amenigonga mimi pale na mimi nangalimjibu kukadangana dangana pale, lakini mmestahile baraza tu pale, mimi sikutaka kuharibu ile baraza ya watu. Kama ulistahi baraza, endelea kufunga mdomo, usitoke nje ukafanya nini, ukanena. Jamanini, ufanywa uchaguzi fulani, huyu ndio chairman wetu kwenye hii kamati. Sawa sawa, inuani mikono, watu wote wameinua mikono kutoka nje. Mimi sikumuunga mkono ule, lakini sikuweza kupinga pale mbele ya watu. Sisi tumeelewana jamanini? Tunazo tabia hizi ama hatuna? Sasa unafiki ni upi? Kwa sababu hatukulelewa. Turudi kwenye mada yetu. Sasa katika kila jamii, namna itakayokuwa chafu, namna itakayokuwa mbaya, haikosi mambo gani? Mazuri, hata kama mawili matatu. Na jamii ya Maka ingawa ilikuwa ina mambo kila sampuli, tembo, kuuana, zina, nini, kila sampuli, kuzika vijana wa kike, akhlaki mbovu, lakini walikuwa na tabia nzuri Waarabu. Mfano, Waarabu walikuwa mashujaa, walikuwa mashujaa, na ushujaa ule ni sifa inaoleleka mara nyingi kwa watu wanaoishi katika majangwa. Maisha ya nini, ya majangwani, maisha ya kuyea hayawani. Na ndio utakuta hata wale vijana wa Kikureishi walipokuwa wakizaliwa walikuwa hawakubali wayewe ndani ya mui, bali kiwatoka wakiwapeka wapi? Majangwani. Sababu kule majangwani ndio mtoto hujua maana ya kupambana. Kila kitu nkukitafuta, kila kitu nkukilinda. Sasa ile yalea ile tabia ya shajaa, ya shahama, ya karam, ukarimu walikuwa nao Waarabu, walikuwa na sifa nyingi. Sasa kuna mambo Uislamu ndio leo naambia, si lazima, si nadhiri kwamba kila lako wewe utalipinga. Ha, kama niliyowaambia yani, si nadhiri kwamba hata sisi tumekuya lazima kila lilokuweko lifanye nini, liondoshwe ndio uthibitishe kumekuya mpia. Ha, kwa ni kufeli. Uislamu ulipoyaona mambo yako hutaki kujua yalianzishwa na nani, na Abu Jahli na Abu Lahabi. Zuri ni zuri, lianzishwa na atakayekuwa, uliyaendeleza yale mambo.
Na hii ikidulisha kitu yadulisha hikma ya Uislamu, si upungufu kwa Uislamu. Lakini sasa mustashirikina wamesimama upande wa tisia, wataiona ngapi? Wataiona tisia. Lakini sisi tunaosimama upande wa sita twaona utukufu wa Qur'ani na wa Mwenyezi Mungu uko hapa paka kwenye kuyaelewa mambo haya wakati ule. Hizi ni theory za someshwa leo ma university katika mambo ya kijamii na mambo ya mabadiliko. Qur'ani yazitumia kabla ya karni 10 na ngapi? 14. Wasema mustashriqina leo na yahesabu mambo yao. Katika moja katika jambo wanalolitumia kuthibitisha kwamba Qur'ani imetengenezwa na Mtume ni hii tadarruj. Nini? Tadarruj. Tadarruj yani ni kupeana kidogo kidogo. Si tunajua Uislamu, Qur'ani imeteremka kwa miaka mingapi? 23. Na katika kipindi cha miaka 23 sharia ilikuwa ikipeanwa kidogo kidogo mpaka mwisho ilipofika al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Wanena wao hii yaonesha ilikuwa iko katika fikratu tatawur, na mwanadamu ndo anaopita kwenye fikratu tatawur. Yani yaonekana fikra za mtume zilikuwa zikikua kila baada ya muda akiwa mtaalamu zaidi, kwa hivyo ndo akiweza kupeana mengine. Kwani kwa ya Mungu angelileta kwa yote kwa pamoja, lakini kwa kuwa ya binadamu fikra zake binadamu siku zote huya kwa kutundanya. Sio Swahili unaenda kutundanya. Hai fikra kamili kwa mara moja, kwa kukua, kwa experience ndio huja mpaka mwisho ukaweza kuwa ni mtu una ruya, yani una vision, una nini, una mission, una mahala wenda. Mwanzo huanda mbio nini, ukajaribu hili ukajaribu lile, ukawa na hamasa za kijana, ukayaona mambo huwa tu kwa dakika 5, kisha huenda ukiviva, huenda ukikomaa, huenda ukiifahamu jamii yako, ukaona hii ilikuwa si gari ya tairi 4, ilikuwa gari ya tairi ngapi? 8. Ukafahamu kwamba hii ilikuwa ya miguu 16, ukenda ukaviva, ndipo pale uyapokaambiwa mtu huyu sasa amekomaa, ana mtazamo na ana maono muwafaka kuhusu nini? Uongozi. Sasa wanena Qur'ani yathibitisha nadharia hii ya kuonesha kwamba mtume alikuwa akiiva kidogo kidogo. Sababu sasa hii pia ni fikra moja, lakini tukiangalia upande mwingine, hii ni sifa, si ila, kwa sababu nyinyi twawaambia wao wataalamu wa magharibi, wao uketi wakatufundisha, hao ni mahodari, wakiketi kukufundisha mambo yao kukufundisha, wakitaka kukuvunda ukufanya kama yale mambo yao hawayayui wao. Lakini wao siku hizi kila twenda hapo sisi kile mmetrainiwa wingi katika nyinyi siku hizi, mkija kuoneshwa namna kuunda hizi zikundi, si kuna policy hizi huja za kutrain watu namna ya kuunda zikundi na namna ya kutengeneza katiba ya kikundi na namna ya kuweka zile nini goals, sio? Kisha hukugawanyia wakakupa nini, kuna zile long nini distance, sio uitwaje, yani al-ahdafu ba'idatul mada wa mutawassitatul mada wa qaribatul mada, ukaziweka malengo ya karibu, malengo ya nini ya kati na malengo ya nini ya mbali. Kisha wakakwambia ukaplan ukai break kwa strategies, ukaiweka kwanza nitatoka hapa paka hapa, kisha nitoke hapa nende paka hapa, kisha mfike hepi kwa period within 10 years taifikisha hapa jamii. Sivyo wanavyotufundisha hapa siku hizi? Sasa hii imekuwa ni ila kwa Qur'ani. Sasa hiyo ndio hiyo maana ya tadarruj. Yaani usipekwe kwenye kijiji leo. Ambia bwana, kuna kijiji watu wote wameamua kuwa Waislamu. Kijiji cha watu kama 2000 3000. Mzenge wa shehe. Kupatikana wewe ukapekwa. Ukiingia kazi ya kwanza kuwapigisha shahada ndio usilimu, ha? Ndio usilimu wote. Basi. Leo ukitoka huku umetoka na kasi. Wewe watoka wapi? Watoka Amu. Amu swali wa tarawehe, uswali wa salatul layli, usoma hizbu misikitini, ha?
Hufanya maulidi, dhikri nini. Leo ukakusanya kusanya mabuku yote huyo iwao, ukuta ibala asma ina bahani nini, ukaenda umeshuka na masanduku yako, imekuwa usiku ule watu lazima wasome nini na bahani, wasome taibal asmai. Yani yale malengo ya mwisho utakayokuyafikia wewe umeanza siku ya kwanza, utatoboa? Au jamaa atakwambia kama ni Muislamu ni huyu maasalam. Hatari. Jamaa za kuamua kutoka kwambia ikiwa mambo nsampuli hii, atasamehe maasalam, ndo zako. Sasa hii ni pupa. Na Mtume ndo utaona ameketi na watu hakuwaswalisha. Hakuwaswalisha miaka 13 Maka hakuna swala mpaka aliporudi Miraji. Sawa? Ameketi Maka hakuna nini? Hakuna saumu, hakuna haji, hakuna zaka, hakuna toa zote. Apambana kwanza kuhakikisha awalea hawa watu, amerakizi zitu zingapi? Ziwili, itikadi na maadili. Itikadi na nini? Na maadili. Kwanza awabadilisha watu mitindo ya kufikiri kwao, muhimu. Pili, awabadilisha watu nafsi zao. Kisha atakuja kwenye zitendo. Huwezi kumbadilisha mtu zitendo kabla hujambadilisha nini? Fikra. Kwa sababu zitendo za mwanadamu ni mazao ya nini? Ya fikra zake. Na hata ukambadilisha fikra, sikiliza bado baina ya fikra na baina, na hapa ndipo penye tofauti ya nadharia ya Kiislamu na nadharia ya Kimagharibi. Wa Magharibi pia wakubali kwamba matendo ya mwanadamu ni mazao ya nini? Ya fikra zao. Kwa hivyo ukimbadilisha mtu fikra atabadilika zitendo. Uislamu kwambia hakuna link moja kwa moja kutoka kwenye fikra kwenda kwenye zitendo. Kuna mpaka ipite mahala, kuna stage ya kati. Hii stage ya kati ndio tukhtalifiana sisi na Magharibi. Na nitawathibitishia kwa mifano sasa hivi. Aweza mtu kuliona kifikra hili mbaya, lakini akawa alitenda. What? Au hakuna mambo kama hayo? Kwa sababu gani wajua? Kuna nguvu ya matamaniwa yaiziba akili kufanya nini? Kufanya kazi. Hapa ndipo tunaposema maadili. Na ndio ile swala lilokuja kule, innahu kana dhaluman jahula. Jahula ni tatizo la kifikra, mpe knowledge. Ushamaliza? Uislamu kwambia bado. Ule profesa alikwenda kwenye holi limeshona kisawa sawa, akatoa lecture kwa 1 hour kuhusu madhara ya sigara. Na mwenyewe siku hizi jamaa kwambia ana PowerPoint, sio? Akakuoneshea na mapicha na mapafu namna ya uzao na mishipa namna inavyobloki na nini. Akatoa lecture, yasemekana akisikilia katikati ya lecture kila alokuwa alikuwa jamaa akizitoa kwa siri kwenye mifuko, wakizikatakata wakizitupa, wakizikatakata, yani kila mmoja unena basi kutoka hapa mimi kwisha sivuti tena sigara. Akawaweza kuwaathiri mpaka wakamaliza. Kisha yeye alipomaliza ile wassalamu alaikum, kulikuwa kuna glasi ya maji amewekewa, akatunda glasi ya maji akanwa, akitua akatoa pakti mfukoni akapiga, akasumba sigara. Wataka kunambia huyu baina yake yeye na kuvuta sigara kuna tatizo la kifikra? Ikiwa yeye ameweza kukuletea na PowerPoint na mapicha na namna yumi zao kwenye mapafu, sisi wanataka kumuuliza yeye hayo ya fikra. Kwa nini elimu ile, knowledge ile alionayo haikuweza kumziwia yeye kufanya nini? Kuna nini? Kuna ngome katikati. Wa min bainiha barzakhun, sio? Kuna barzakh, yule maraja albahraini yaltaqiyani, sio? Bainahuma barzakhun la yabghiyani. Bahari mbili, naenda pale Kipini, mto maitamu na mai ya nini ya chumvi, zimekuja kukutana, lakini hayatangamani. Mwenyezi Mungu asema kuna barzakh pale katikati ambao yawazibidi. Sasa na kuna barzakhun baina al-aqli wat-tatbiq.
Na ni nini? Maadili. Ndio leo utawaona watu wasomi, maulama, wana fikra, lakini ukija ukimwona zitendo wafanyazo hazilingani na akili alionayo. Mlevi huzolewa kwa nini? Simande wenye kunena kwa zibamba, akatukuliwa hupita kiikojolea, na akiamka asubuhi yeye ndio best lecturer katika nini? Katika university, na tena katika mada za kimuhimu muhimu. Pengine huyu ana tatizo gani? Ndio ile wataka kumuiwa kwenye Qur'an na naye, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Nafs, mwanadamu ni aqlun wa nafs. Wa magharibi waishughulikia akili, wakasema hakuna umuhimu wa nafsi. Matokeo yake ni haya. Na angalieni hizi system, si tatizo. Muhimu mwalimu awe mwalimu wa maths best, muhimu mwalimu awe mwalimu wa English best, awe hulewa usiku, awe henda tupu usiku, si matatizo. Angalieni hizi method. Lakini akiingia klasi akishika choki hufanya nini? Ehe, kielelezo cha mwanafunzi ni nani? Ndio system za kimagharibi. Na hapa ndipo skuli ilipotoa hii sisi. Sababu skuli ilikuja kutuonesha sisi maadili hayana alaka na knowledge. Na wewe ukishakupata elimu hakuna tatizo mengine yoyote, utafanya nini? Utatatua. Na ndipo pale mimi nkariripo mara kwa mara kwenye hutuba za Juma za wapi, napenda sana kuyakariri. Jamanini, mwamko wa kielimu tumeuanza mzuri, jamii nzima iko hatua kubwa. Huwezi kuifananisha Amu leo katika masala ya kieducation na kabla ya miaka 10, huwezi kuifananisha. Haraka iko na alhamdulillah tutembea, lakini nawahusia watu, elimu ikitojengwa na maadili haina natija. Hatuna tofauti hapa tulipo na baada ya kuwa na degrees, hatuna tofauti ikiwa hatukubadilisha nini dhaluma. Bali uwerevu tutakao kuupata kuhusu elimu utakuja kutumiwa kutumaliza zaidi na kufanyiwa ufisadi zaidi. Pana umuhimu sana pa malezi tunavyo develop ki education, tuhakikishe tuna na tanmia nafsia, yani tanmia fikria na tanmia Kiarabu ndio maana ya development, tanmia fikria na tanmia nafsia wa ruhia, muhimu sana. Na hapa ndipo kunapokuja dauri ya system ya integration, dauri ya madrasa. Si tu mtoto ajue kusoma Qur'ani, si tu ajue nahau na lugha ya Kiarabu, kuna la kimsingi zaidi, natoke si hodari katika elimu za kidini, lakini atoke ana maadili ya kiroho katika ile ile sayansi alionayo, atakuja kutufaa, atakuja kutufaa. Ikiwa atatoka amefaulu kiskuli, hata masomo ya dini hakufaulu uzuri, lakini yale mazingira yameweza kumsinyanga na kumtoa zile shahawati na kuzilinda, yule katika udaktari wake atakuja kutufaa, katika uinjinia wake atakuja kutufaa, katika mpaka mwisho. Hiki ndio kiungo muhimu. Si masala ya kusoma dini na dunia peke yake, ha? Ni masala ya kuweka mazingira ambayo yatamfanya mwanafunzi ajengwe kinafsi na ajengwe kinini? Kifikra. Nisitoke kwenye mada kiasi kirefu sana. Sasa Qur'ani imetumia tadarruj kwa sababu ya filosofi hizi, na hii kidulisha kitu yadulisha fikra mnazozizungumza leo wa magharibi, Qur'ani imezizungumza kabla ya miaka 1400. Hii ni dalili ya kwamba yatoka kwa Mungu ama yatoka kwa binadamu. Ndio nilipokuambia jambo hilo hilo wao waweza kulifanya ni dalili na sisi tunaweza kulifanya ni nini? Ni dalili. Ni wapi utasimama kuyahukumu? Mwisho wakanena Qur'ani kwa nini imepitisha baadhi ya sheria zilizokuwekwa kwenye vitabu zilizotangulia? Tarudi hapo hapo. Hili ni dalili ya kuonesha kwamba Qur'ani yatoka kwenye kidaka kile kile zilipotoka zitabu hizi. Haipunguzi.
Na ndio utamkuta Najashi, mfalme wa wapi? Wa Ethiopia. Ile ilikuwa Habasha zamani, na hii ilikuwa Eritrea, sio Ethiopia ya sasa. Habasha ilikuwa kwa wapi? Eritrea. Alipokwenda Jaafar ibn Abi Talib, sio katika kujadiliana naye akamwambia, alanielezea mtume wenu husema nini, akawa yuwamsomea yale mambo. Yule Najashi matozi afanya Kristo, falme msomi wa Kikristo, amsikia Jaafar anapoyasoma matozi nini yamtoka. Alikomenti nini mwisho? Anena, wallahi haya uyanenayo na alokuya nayo Isa yatoka kwenye mishkatin wahida, yatoka kidaka kimoya. Yani alikuwa ajua ile ladha, akisikia ule mtakaso wa maneno alijua haya maneno ya kimungu, haya si maneno ya kibinadamu, na haya kama yale tuliokuwa tukiyasikia kwa Isa ibn Maryam, hayana tofauti na haya. Haya ndugu zangu, ndiyo nilizoniafikia kuyabainisha katika masala ya wahi, na kuna mengi ambayo sitoweza kuyakava, lakini natumai kwa elimu chache alionipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa taufiki yake na kwa ushirikiano wenu, kwa sababu kunena kweke pia haivi hayangekuwa ule bidii ya mimi kusoma na kutwalini kwamba kuna wenye kukufanya nini, kukusikiza. Alhamdulillah, kwa siku 28 nataraji nimeweza kwa kidoo changu hichi kitoto kuteka katika bahari ya Qur'ani ambayo ni bahari kubwa sana. Sisi ni wadogo sana mbele ya bahari kama hii, lakini tumejaribu kuweza kupata kile tutakachokuweza na tumefaidika. Natumai insha Allahu Taala, ikiwa tumefaidika ni baraka za Mungu, na ikiwa kuna upungufu ni ubinadamu wangu na upungufu wa elimu. Ilikuwa tu nataka kuhatimisha kabla ya kusoma dua haraka haraka kuwapa fikra ndogo ya kuhusu zakatul fitra. Na sitaki kurefusha, lakini ni tendo limetukabili kesho kutwa pengine ambalo tunataka kwenda kulifanya. Ni muhimu tukumbushane na pengine watu wawe na fikra, ingawa kwa dakika 5-10 haitotosha kuwajibu kila kitu, lakini tawapa msingi na baadaye tu ataonana mtu atakao kuuliza, wala mashehe wengine atakwenda kuuliza kwa upana zaidi. Zakatul fitra, ndugu zangu, ni zaka za mwili. Fitra ni maumbile. Zaka katika Uislamu ziko sampuli mbili. Kuna zakatul amwali, kuna na zakatul abdani. Kuna zaka hutolea mali yako, kuna na zaka hutolea mwili wako. Zile zitolewao za senti zile ni zaka za nini? Za mali yako. Una akaunti yako benki imezungukiwa na mwaka, ukanena nitakwenda kutoa nini? Zaka, au nitakwenda kutoa nini? Khums, kulingana na madhahabi. Watolea mali. Una ng'ombe wako, una ngamia wako, una mashamba yako, una makulima, hizi zote zaingia kwenye zakatul amwali, zaka za mali. Zakatul fitra imetokana na neno fitra. Fitra nimewambia juzi ni nini? Umbile, yani watolea maumbile yako. Mwenyezi Mungu ataka huu mwili kila mwaka uutolee, na hizi senti katika kutoa zina sifa moja kwa mali na kwa mwili. Khudh min amwalihim sadaqa tuzakkihim, ama tutahhiruhum wa tuzakkihim, tutahhiruhum wa tuzakkihim. Amwambia Mtume waambie watoe katika mali yao sadaka. Kwa nini? Asema wata pepo ya pepo ya bado. Impact ya zaka ya hapa duniani ni sifa mbili. Kwanza, kuyasafisha yale mali, ndio maana tahara. Pili, huyaviza. Wajua mwanadamu ni mwanadamu katika kutuma. Mimi sidhani hizi sio ile fikra iliyoko kwamba je, kisha utatoa zaka Mungu atakufanya nini? Atayasafisha. Hii ni fikra ya makosa. Lakini mwanadamu katika kufanya biashara, pengine ile kilo uloipima imepungua gramu 1. Hukukusudia. Wewe wazanya dukani, si wapimia watu sukari, una hakika gani ile mizani kigonga umempa gramu 1000 vile alivyozinunua? Mfano, imepungua gramu 1. Pengine pale kuna ndururu ya mtu, pengine pale kuna shilingi ya mtu ambazo hukukusudia wewe.
Haya mali huja wakati yakapata matatizo. Sasa Mwenyezi Mungu asema yatoleeni nini? Sadaka. Yani yatoleeni nini? Zaka, mutayasafisha kwanza. Pili, Mwenyezi Mungu ataita baraka, yatafanya nini? Yatavia. Kwa hivyo zaka huongeza senti, hazipunguzi. Na tajruba iko waqi. Mimi sikwambii tajruba ya kutoa zaka, tajruba hata ya kutoa kikawaida. Ainuka asubuhi ukatoa, ghariba ajibu, utakuwa kuona mambo mengine hata huyaelewi. Si kwa sababu ati utakuwa kutembea tanguka pumba kutoka mbinguni, si sampuli hizo. Mungu atakutolea nini? Huya mtu wa mdai hata umesahau wewe. Mara kusikia mtu kunyosha mkono senti zako gani, kumbuka mwaka yangu nilikopesha, nimesahau kama zimeingia, lakini ala kulli hal, wala sitaki ushahidi maadamu ni kuzieta, sio? Kwa hivyo hizi ni zaka za nini? Za mwili. Jamani, ni muhimu wautolea mwili wako nini? Zaka, wausafisha. Saumu imekusafisha, zakatul fitri haja kufanya nini? Kutakasa. Sasa yale mai ya mwisho kwa povu. Na ndio baadhi ya riwaya yanena saumu ya Muislamu ikimalizika kuandama mwezi hubaki muallaka baina samai wal ardh, hubaki katikati ya mbingu na ardhi, haipandi haishuki mpaka utoe nini? Zakatul fitr. Muhimu sana, ni wajibu zakatul fitr kwa wengi katika Waislamu, isipokuwa wachache sana katika baadhi, kama Abu Hanifa ana rai yake, lakini Imam Shafi'i, Imam Malik, Imamia, Shia, Imamia, Ithna Asharia, kote ni wajibu, si khiari, si sunna, ni nini? Ni wajibu. Ni wajibu zakatul fitra kwa nani? Ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye uwezo, mdogo au mkubwa. Almuhimu awe na nini? Na uwezo. Hata mtoto mdogo, mathalan mtoto ana mali yake, amerithi, ana miaka 5 6, anayo mali, ikifika siku hii ni atolewe zakatul fitra kutoka kwenye mali yake. Wali atafanya nini? Atamtolea, kwa mujibu wa madhhabi ya Imam Shafi'i, Hanafi, Maliki, yani madhhabi manne yote ya Kisunni. Tofauti ya Mashia na Masuni katika zakatul fitri katika nukta hii, kwa Mashia mtoto mdogo si wajibu hata akawa tajiri. Umeelewana vizuri sana. Mtoto mdogo yeye personal ana mali yake, si wajibu kutoa zakatul fitri, wala si wajibu kwa wali wake kumfanya nini? Kumtolea. Lakini kwa madhahibu manne haitofautishi baina mkubwa na nini. Almuhimu awe Muislamu na almuhimu awe na uwezo. Uwezo ni nini? Mafhumu ya uwezo, mafhumu nini? Wanasema mafhumu ghamid, kila mmoja na tafsiri yake. Mathalan kwa Imamia Ithna Asharia, kwa Mashia, anayemiliki matumizi yake ya mwaka, anayemiliki mahitaji yake ya mwaka fi'lan au takdiran, ima amiliki cash, yani tayari anazo, au amiliki kwa kuhakikisha atazipata. Nitakuja kufafanua. Mfano, mimi na mke wangu na watoto wangu, bajeti yangu ya mwaka ni 200,000 mathalan. Ima ninazo cash sasa hivi laki ngapi? 200,000. Au na mshahara mwisho wa mwezi na hakika nao kila tarehe 30 naenda kufanya nini? Kutukua, ambao total yake mwisho wa mwaka zitakuwa ni laki ngapi? 200,000. Ndio hiyo fi'lan au takdiran. Maadamu wamiliki mahitaji yako ya mwaka mmoja, wewe katika madhhabi ya Imamia waitwa ni muweza, lazima utoe nini? Zaka za fitra. Kwa nani hiyo? Kwa Imamia. Kwa Shafiia na Malikia na Hanabila, watatu hawa. Anayeweza kuhusu zakatul fitri ni anayemiliki ya kesho tu, Yani siku ile ya Idi mwezi umeandama, kesho ni Idi. Ukipiga calculation nyumbani, wewe una pesa, chakula cha usiku na cha asubuhi na cha mtana na mahitaji ya vijana zangu zaidi, yakitosha kizidicho, lazima ufanye nini? Si hisabu ya mwaka, ni hisabu ya ngapi? Ya siku. Abu Hanifa na rai yake, lakini sijui kama kuna watu mfuata Hanafia, tusipanue maneno. Sasa kuna na tatizo moja hapa watu watatiza. Zakatul fitri kuna mwenye kutoa na kuna mwenye kutolewa. Zakatul fitri kuna mwenye kutoa, kuna na mwenye kutolewa. Huyu ninayemzungumza mimi alikuwa ni mwenye kutoa. Sasa ikishakuwa mimi ni lazima, mimi kama Aidarus mathalan, nimeshapata hizi sharuti, Muislamu, ninao uwezo wa mwaka ama ninao uwezo wa siku. Sasa ni wajibu mimi nifanye nini? Nitoe. Nitamtolea nani na nani? Lazima niwatolee watu fulani, si kujitolea mimi. Hapa ndo naizungumza mwenye kutoa mimi na mwenye kutolewa nani, ndio naja hapo sasa. Kwa Imam Shafi'i asema ni lazima ujitolee wewe zakatul fitri, umtolee na kila mtu ambaye wewe ni jukumu lake chakula chake na matumizi yake. Kullu man yajibu alaika nafaqatuhu, sio? Kwa hivyo nani? Mkeo, wazazi wako pia ikiwa hawana uwezo, ni jukumu la nani? Ni jukumu lako. Watoto wako hao. Na Hanabila wako hapo. Malikia wana rai nyingine sitaki. Imamia wanena ni lazima mtu atoe yeye na kila anayemlisha. Angalia ni tofauti za ibada jamani, za kielimu. Shafiia wanena ni lazima utoe wewe, umtolee na kila anayekulazimu kumlisha. Kila anayekulazimu kumlisha. Kwa Mashia ujitolee wewe na kila unayemlisha. Sawa, ule unayemlisha akulazimu au hakulazimu. Kwa bahati nyingine uko pale nyumbani, ni jukumu lako. Sijui tupo vizuri sana. Tofauti ya Shafi'i na nani? Na Imam. Shafi'i ni ujitolee wewe na kila anayekulazimu kumlisha, anayekulazimu kumlisha. Kwa Mashia ujitolee wewe na kila unayemlisha. Kwa kiasi akaja mgeni kesho akateremkia wapi? Nyumbani.